بسم الله الرحمن الرحيم.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
طيب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، لقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. Aya 10 Surat Assajdah. وقالوا أئذا ضللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. Hili swala waqalu, walisema, aidha, hivyo sisi baada ya kuwa dhalalna fil ardhi, dhalalna ni tumekwisha kupotea, dhalalna kupotea. Kiwiliwili kinapokufa, kitu cha mwanzo roho inatoka, baadaye mwili unaanza kukaukiana na kupoteza vitu vya mwili, vitu vyenye kwenda hewani vinavyobakia, decomposition inafanya kazi mpaka kiwiliwili kinakaukiana, kinakuwa kama mchanga unaoingia pamoja na mchanga. Kuna kilichotoka kwenda hewani katika oksijeni na carbon dioxide inatoka kwanza na baadhi ya elements hurejea tena, lakini hutupika tupika. Dhalalna, kupotea, ghibna, dharra huna wa dharra hunak, baadhi ya elements zimekwenda upande ule, kuchukuliwa na upepo, sehemu nyingine kenda huku na huku, mwili tafattatat, umechambuka chambuka, watafaraqat ajsaduna, na miili yetu imefarikiana vipande vipande, baada ya kuwa kushapotea. Hivyo kweli binadamu roho imekwenda peke yake, hewa imetoka peke yake, mchanga umechanganyika, sehemu iliyobakia umeingia pamoja na udongo na mchanga, si umepotea potea. Hii ni kaulu aidha dhalalna fil ardh ainna, hivyo kweli sisi la fi khalqin jadid, hivyo kweli sisi tutarejeshwa katika umbo jipya tena. Swala hilo. Swala la pili, swala la mwanzo lilikuwa nini? Iliposhuka tanzilun, aya ya mwanzo tanzilu kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, ni teremsho wa kitabu hakina shaka kutoka kwa Mola ulimwengu. Walisema nini? Am yaquluna iftarahu, iftarahu, amezua tu maneno haya. Ala, taib. La pili kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufufua, halitaki hilo. Kwa sababu nini? Lililokuwa kubwa zaidi, huwa alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam, kaumba mbingu na ardhi na vilivyokuwa baina mbingu na ardhi. Haya yote kafanya Mwenyezi Mungu, haya makubwa ukilinganisha na kuumbwa tena binadamu ni jepesi sana. Hawalitaki hilo, wakenda kuruka nini? Kubabaisha. Waqalu aidha dhalalna fil ardh, swala nyingine hilo. Hebu linganisha basi kuumbwa na mbingu na ardhi vipi? Sisi tukishageuka hivyo wanakimbia swala hilo. Tukishakuwa tumepotea katika ardhi tunaumbwa tena, wanakataa, sio? Na ilhali huko katika sura iliyopita tulisoma wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardh la yaqulunna Allah. Sio? Ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi, wana admit wenyewe, wanakubali ameumba Allah. Basi qul alhamdulillah ya Muhammad, sema alhamdulillah, kwamba wenyewe wameatarifu kwamba mbingu na ardhi kunaumba, anaumba mwenye, hakuna mwingine. Taibu huyu anaweza kuumba mbingu na ardhi na shida kurejeshewa wakati ulikuwepo.
Na ilhali kuumbwa wewe, alihyau ba'da almaut, kuhuishwa tena baada ya kufa kwako, ahwanu min alinsha min aladam, ni nyepesi zaidi kuliko kuanzisha mwanzo kutokana na hakuna kitu. Binadamu kaumbwa kutokana na hakuna kitu, lakini kiwiliwili chake kitarejeshwa tena kwa binadamu jepesi zaidi, wa huwa ahwanu alayhi. Na Mwenyezi Mungu anapotumia neno ahwan, usifikiri kwamba Mwenyezi Mungu ana hili gumu kidogo kwake na hili jepesi kwake. Ikiwa kaumba mbingu ni fi sita ayam, akasema ma massana min lughub, haijatugusa hata machofu ya tone ya machofu katika kuumba, kwa sababu masala ya kutengeneza kwa Mwenyezi Mungu na kuumba ni kwa kun fayakun, lakini kwa sababu yukhatibu uqulana bihasab uqulina, kwa mujibu wa akili zetu. Nyie ndio mnajua kwamba kuna vitu vinakushindeni, vitu vingine vyepesi na hichi chepesi zaidi kuliko hichi. Tutatumia lugha yako ili mpate kufahamu zaidi nyinyi binadamu. Subhanallah. Kwa hivyo swala kwamba kushindwa kutokushindwa, la sio hilo, wanatafuta kubabaisha tu hivyo hivyo. Kweli tukishapotea katika ardhi, sehemu imekwenda huku, sehemu imekwenda huku, kiwiliwili kimekwenda, roho imetolewa mwanzo, tutarejeshwa tena kufumbuli kuuliumba tena? Ala, Mwenyezi Mungu anasema nini? Tunajua aliokuwa ameficha moyoni mwao, bal hum biliqai rabbihim, bal hum biliqai rabbihim kafirun. Kule kukumbana na Mwenyezi Mungu, kusimama mbele ya haki ndio wanaikataa na wanaiogopa. Na kusimama mbele ya haki lazima kunapitia kwenye baath, kufufuliwa. Na kufufuliwa, akifufuliwa hataki sasa, kwa sababu hataki kwenda kwa Mola. Sio kwamba anapinga kwamba binadamu anaweza kufufuliwa tena, la, anaweza, lakini qadhiyat al-ba'th, kufufuliwa, qadhiyat al-ba'th min aham al-qadaya, min aham al-qadaya ash-shar'iyya diniya, katika makadhia iliyokuwa muhimu sana ya kisheria ya kidini, kufufuliwa, kwa sababu kila kitu kinategemea kufufuliwa. Binadamu akijua kwamba nafufuliwa, nasimamishwa mbele ya Mola, nitajibu nini mimi na moto nasubiri, anajichunga, hadhulumu, haasi, hafanyi chochote, au sivyo? Kwa sababu kadhia hii ni muhimu sana, na ndio kwa maana katika Al-Qur'an yukariru dhikraha, inarejea tena na tena na kuripiti kwa uslub mbalimbali, kwa mifano mbalimbali na kwa kulinganisha yaliokuwa makubwa zaidi kuliko kufufuliwa binadamu, hata ajue kwamba hili jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu na lipo na ni haq, wal ba'th haq, wa kullu man 'alayha fan, kila kitu kitaondoka, wa yabqa wajhu rabbik, tabakia azamatullah dhul jalal wal ikram. Kwa hivyo hapa kadhia kama hii ameleta kwa dalili mbalimbali Mwenyezi Mungu sasa kufufuliwa, na ni jambo jepesi sana kama tulivyosema, kwa Mwenyezi Mungu si jambo zito, lakini katika ishapita katika hukumu yake kwamba kiama kita nini na watu kitakuja na watu watafufuliwa. Hata amrullah, ishakuja amri ya Mwenyezi Mungu, kishaiwekea wakati wake kila kitu, kama kwamba hata imeshafika, fala tastajilu, msiharakize, lete basi kama kiama kweli, lete tuteremshie adhabu gani? Nataka mteremshiwe, la Mwenyezi Mungu hafanya kwa mpango wake, sio kama unavyotaka wewe binadamu. Kwa hivyo kila kitu kimepangiwa pale pake. Na kujibu kwamba alipo As ibn Wail aliposhika mchafupa akalivuruga vuruga, alimshaoza sio? Anaambia hivyo, sisi baada ya kushakuwa mafupa hapa na kutawanyika, tutarejeshwa tena duniani. As ibn Wail babake Amr ibn al-As, na yeye ndo alishushiwa inna atainaka kauthar. Mwanaye alipokufa mtoto wa kiume akasema al-abtar, huyu kakatika na uzazi, hawezi kupata watoto kwa sababu watoto wake wa kiume anakufa. Ndio akajibu ya nini? Inna shani'aka huwa al-abtar, adui yake yeye ndio abtar, maqtu, hawezi kuendelea wala hatutajibu. Kwa hivyo huyu na aya ya katika sura ya Yasin alipokuwa kashika fupa na uvuruga, atazumu ya Muhammad kwamba sisi tutafufuliwa tena baada ya kushakuwa ramim na hivi wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, atupigia mfano sisi akasahau kuumbwa kwake.
Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atayefufua mafupa haya? Ni hali mafupa yenyewe yamsha nini? Yamshaoza. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwal mara, akaambia atayefufua na atakuisha tena, halafu kisha kutie motoni. Hivi ndivyo alivyomjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikashuka aya hii, wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqah, anatupigia mfano amesahau vipi alivyoumbwa. Qala man yuhyi al'idham, nani anaweza kuhuisha mafupa? Wa hiya ramim, na ishaoza badia. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayehuisha yule aliyeumba mara ya mwanzo. Wa huwa bikulli shay'in alim. Na katika sura An-Nazi'at tunasoma nini? Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira aidha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Yaquluna, sema aina lamarduduna fil hafira, turejeshwa tena katika uhai tena. Aidha kunna idhaman, baada ya kusha kuwa mafupa, nakhira, ilikwisha kuoza. Wakasema kwa stihizai na kwa kejeli, qalu tilka idhan karratun khasira, basi kurejea huko kwetu sisi tutakuwa kwa hasara, basi tutaingia motoni sisi, basi kwa maskhara. Fa idha hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira, ukelele mmoja tu wote wako katika ardhi al-mahshar as-sahira, pale watapokusanya watu wote. Naam, na hizi hoja ziko nyingi katika Qur'ani zimeeleza na masala kwamba sisi waqalu aidha dhalalna fil ardh, baada ya kusha kupotea katika ardhi, tumetawanyika tawanyika, sehemu zetu mbalimbali zimeanguka, vipi ataturejesha tena? Anaweza kusanya chembe moja moja, huyu Muhammad yuko wapi, huyu Said yuko wapi, huyu John yuko wapi, akusanye kusanye, alafu chembe chembe kwa pamoja, unafinyanga, unaongeza, mbona maji mengi, punguza maji. Si Mwenyezi Mungu. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum au minkum, Sura Qaf mwanzo mwanzo, qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh. Qad alimna, tunajua vizuri, ma tanqusu al-ardu minhum, ardhi inapunguza katika sehemu yao, katika mwili, maji yanapokaukia, gesi katoka, kabla mwili sio ardhi inachukua baadhi ya viungo vyake, elements zake, tunajua kila kitu. Na sisi tuna kitabu, kitabu hafidh. Yani nini kitabu hafidh? Kitabu chenye kuhifadhi nini? Kila kitu, au sivyo? Kitabu chenye kuhifadhi amali za watu, kila kitu tokea kabla hajaumbwa binadamu na viumbe vyote vimehifadhiwa, mambo yote yanayotokezea duniani, yatakayotokezea akhera, yote, kila kitu, habari zote zimo katika kitabu hafidh, katika lauhi mahfudh. Kwa hivyo kupinga kwao, waqalu idha dhalalna fil ardi aina la fi khalqin jadid, tutaumbwa tena kwa hali mpya. Mwenyezi Mungu anasema la, masuala yao hayamo katika hivyo, sio bal hum biliqai rabbihim kafirun, kule kukutana na Mwenyezi Mungu ndio wanaokataa na wanapinga na hawataki hata kusikia. Na ndio kwa maana wengi waliokuwa hali kama hiyo wanatamani waishi milele, wanapenda life, wanakuwa zaidi, wanaogopa kukutana na Mwenyezi Mungu. Wao wanakanusha kwamba watakutana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu, na kukutana na Mwenyezi Mungu kama tulivyosema lazima ipitie an tariqi al-ba'th, kufufuliwa. Itapigwa kibargumu hapo, wakusanya watu. Kitabu hafidh ni kitabu ambacho kimehifadhi kila kitu, hakizidi kitu, mahfudh min ziada, hakipungui kitu, mahfudh min an-naqs, hamna kupungua kitu, mahfudh min at-taghyir, kubadilisha, mahfudh min kulli shay. Fi hadha alkitab imo kulla ma huwa muqaddarun alayhi, Kila kitu alichokadiria Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu kimo ndani ya kitabu hichi, ikiwa ya duniani, ikiwa ya akhera. Kwa hivyo wao masuala kwamba wameshushiwa Qur'ani, wamesema uongo, maneno wameyatunga tu. Mbingu kwamba watafufuliwa wakilinganisha na kuumba mbingu na ardhi, hawataki, wanajitia kubabaisha kwamba kunaweza kufufuliwa sisi. Taib, ikiwa kuumbwa kwa mbingu na ardhi kukubwa zaidi, atashindwa Mwenyezi Mungu? La, hashindwi. Kwa hivyo watatufufua. Kwa hivyo wao wanaona haya yatakuwa makubwa siku hiyo. Kwa hivyo wanajaribu kila njia za kubabaisha babaisha. Basi Mwenyezi Mungu ndo anawaelezea sasa, bal hum biliqai rabbihim kafirun, sio anaambia qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Aya inaendelea, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Aya 11. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sema uambie, atakufisheni malaika wa mauti aliyewakilishwa juu yenu, aliyewakilishwa juu yenu, ikisha thumma ila rabbikum turja'un, mtarejeshwa kwa Mola wenu.